Haujambo mwanafunzi wa gredi la 4, natumai uko mzima na uko tayari kwenye shughuli zetu za leo za Kiswahili ambazo nimeweza kuandalia mada ya sarufi. Kwenye mada ndogo, udogo wa nomino zinazoanza na m zenye mzizi wa silabi moja. Basi leo tutaweza kujifunza nomino ambazo zinaanza na sauti m ambazo zina mzizi mmoja wa silabi. Basi ningependa kueleza kwa kifupi nini maana ya udogo wa nomino. Tukisema udogo wa nomino, je, maana yake ni ipi? Udogo wa nomino huonyesha kuwa umbo la kitu limepungua kuliko kawaida au wastani. Kwani umbo la kitu maana yake ni kwamba kitu kile kimeweza kuwa kidogo zaidi kuliko hali ambayo ni ya kawaida. Basi ungana nami leo niweze kukueleza ama tuweze kutambua nomino ambazo zina sauti m na tuweze kutambua udogo wake. Ikiwa ndogo zaidi, je, tutaziita vipi? Basi tutaweza kupata mifano. Kumbuka mifano hizi tutapata ikiwa kwenye hali ya kawaida ambayo tunasema wastani, kisha tupate kwenye udogo. Ikiwa ndogo zaidi tutasema nini? Basi neno la kwanza ama nomino ambayo nitaanza nayo pale nina mti. Mti. Ikiwa kawaida kwenye hali ya wastani tunasema mti. Je, mti ule uko umepungua, uko mdogo zaidi, tutasema nini? Basi tutasema kijiti. Kijiti, mti, kijiti. Pili, nina nomino mto. Mto, hali ambayo ni ya wastani, udogo ni kijito. Kijito. Tatu, nina mji. Mji. Basi kwenye hali ya udogo ni kijiji. Kijiji, kwani neno la kawaida. Kumbuka basi kijiji maana yake ni kwamba ni ule mji ambao ni mdogo zaidi. Kisha mfano wangu wa nne nina mtu. Mtu. Je, mtu, udogo wa mtu itakuwa nini? Kumbuka mti ni kijiti, mto kijito, mji kijiji na mtu je kijitu. Kijitu. Tano, mche. Mche, udogo wa mche ni kijichi. Kijiche. Kisha nina mbwa. Tumie mfano wa mbwa. Katika hali ya wastani kwenye udogo ni kijibwa. Pale tuna kijibwa. Kisha mfano mwingine ambao ni wa saba, tuna mchwa. Mchwa, kijichwa. Kijichwa. Kisha tuna nyingine ya nane, tuna mtoto. Mtoto, udogo ni kijitoto. Kijitoto. Kisha mfano wa mwisho na mchi. Mchi, kijichi. Kijichi. Je, umesoma nini kutokana na mfano huu? Basi utagundua kwamba kwenye hali ya wastani tuna mti ambayo tuna m pale. Tukiweza kutambua kwenye udogo, basi tutaweza kuondoa m na tuweze kuongeza pale mbele kiji. Kiji. Kwa hivyo mti kijiti, mto kijito, mji kijiji, mtu kijitu, mche kijiche.
Mbwa, kijibwa, mchwa, kijichwa, mtoto, kijitoto, mchi, kijichi. Natumai kufikia pale utaweza kutafuta nomino ama kutambua nomino zingine ambazo zinaanza na herufi M na zina mzizi wa silabi moja. Maana ya mzizi wa silabi moja pale tuna hiyo ni silabi, silabi moja pale, pale tuna silabi hii vile vile ni silabi moja, hii ni silabi, hii ni silabi moja, hii ni silabi na hiyo na kadhalika. Basi tunaposema mzizi wa silabi moja, natumai utaweza kufahamu maana yake ni ipi. Na baada ya hapa ningependa tupate mifano katika sentensi. Kwa hivyo tutapata mifano katika sentensi, sentensi ambazo ya kwanza itakuwa kwenye hali ambayo ni ya wastani, kisha tuweze kuitambua katika hali ambayo ni udogo. Kwa hivyo sentensi yangu ya kwanza, mbwa alibweka usiku. Mbwa alibweka usiku. Mbwa alibweka usiku. Basi pale tutasema kijibwa kilibweka. Kijibwa kilibweka usiku. Ni vyema uweze kutambua a ni hali ya wastani. Basi kwenye hali ya udogo pale itakuwa ni ki. Kijibwa kilibweka usiku. Sentensi ya pili, mfano wa pili, mto ulinunuliwa. Mto ulinunuliwa. Mto ulinunuliwa, basi itakuwa kijito. Kijito kilinunuliwa. Tatu, mche utapandwa kesho. Mche utapandwa kesho. Udogo wa mche ni kijiche. Utapandwa, kitapandwa kesho. Kijiche kitapandwa kesho. Samahani, kijiche kitapandwa kesho. Nne, mji unavutia. Mji unavutia. Kwa hivyo mji unavutia, udogo wa mji ni kijiji. Kijiji kinavutia. Kijiji kinavutia. Kisha sentensi yangu ya mwisho, mchi unatumiwa vizuri. Mchi unatumiwa, mchi unatumiwa vizuri. Kwa hivyo itakuwa kijichi kinatumiwa vizuri. Kijichi kinatumiwa vizuri. Basi natumai kwa kutumia mifano hii utaweza kuelewa udogo wa nomino ambazo zinaanza na herufi M, ambazo zina mzizi wa silabi moja. Basi baada ya hapa ningependa kukupa zoezi nawe uweze kutunga sentensi yako kwa kutumia baadhi ya udogo wa nomino hizi. Mpenzi mwanafunzi, zoezi lako la leo utatunga sentensi ukitumia maneno haya. Kumbuka maneno haya ni udogo wa maneno ambayo yanaanza na silabi za sauti M. Ya kwanza tuna kijiti. Pili, tunga sentensi ukitumia kijitu. Tatu, tunga sentensi ukitumia kijibwa. Nne, tumia kijito. Na mwisho tumia kijiji. Natumai kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza udogo wa nomino ambazo zinaanza na herufi M.
Kumbuka nomino hizo zina mzizi moja kwenye silabi yake. Asante kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.